Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Unaweza kumuinulia Yesu mikono yako juu. Tumwabudu yeye, yeye peke yake, peke yake. Ndio Bwana, ndio Yesu, tunakuabudu wewe. Mungu unayetupenda upeo, ndio tunayekuabudu wewe, ndio Yesu. Ndio Bwana, ndio Yesu. Bwana twakuinua, twakutukuza, Jehova twakubariki. Bwana twakuabudu, Yesu twakuinua, twakutukuza, Bwana twakubariki. Everybody twakuabudu, twakuabudu. Mwambie Bwana twakuinua, twakuinua, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakubariki. Mwambie Bwana twakuabudu, twakuabudu, twakuinua, kuinua, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakubariki. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana, Alfa na Omega, umetukuka, umetukuka, mfalme
Saa imefika ujitukuze wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya kila nafsi, roho na mwili ulioingia katika ibada asubuhi hii ya leo. Tunaiachilia ibada hii mikononi mwako kwa ujumbe huu ambao umekusudia kusema nasi asubuhi hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukaguse mioyo ya watoto wako, ukatuhudumie e Bwana, ukatusogeze kiwango kingine, ukatufute machozi Yesu. Tunajiachilia sasa, ujitukuze kwa utukufu wa jina lako Yesu, na wote tuseme amen. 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 Injili ya Marko sura ile ya 9. Tumepewa mstari wa 9 mpaka wa 13, lakini nitasoma mstari kuanzia ule wa pili. Injili ya Marko sura ile ya 9, nitaanzia mstari ule wa pili. Hata baada ya siku 6, Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimueleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote walioyataka kama alivyoandikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Habari hii ambayo tumesoma hapa yenye kichwa cha kalenda kinachosema tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, ni habari ya Yesu Kristo ambaye alipanda mlimani na wanafunzi wake watatu kama timu yake ya maombi. Ndio waliowaamini. Katika wale wanafunzi 12 walikuwa katika idara mbalimbali, lakini hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohana, aliwatumia sana alipokuwa anakwenda faragani kuomba. Kwa hiyo leo tungeita ni timu yake ya maombi. Akaenda nayo faragani kwa kuzingatia kikombe au wajibu mkubwa ulioko mbele yake. Aliona kabla hajakiendea kipindi hicho aende faragani kujipatanisha na baba yake ili kujua kitu ambacho Mungu amemkusudia. Akiwa kule faragani na wanafunzi wake watatu akiomba, Biblia inasema alibadilika sura na mavazi yake yakang'aa kwa kiwango ambacho hakuna dobi anayeweza kuyang'arisha kwa kiwango hicho. Na akiwa katikati ya maombi mazito, akaonekana Musa na Eliya. Si tu kuonekana, lakini wakizungumza na Yesu. Wanafunzi wake walikuwa wanaona hiyo scenario yote inavyoendelea, na wakaingiwa hofu na mashaka. Mmoja kati ya wale wa timu yake ya maombi, Petro, akamkimbilia na kumwambia, Rabi, tafadhali Rabi, tujenge hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Musa na kingine cha Eliya. Na Biblia imesema vizuri, anasema hakuwa na la kusema kwa sababu aliingiwa na hofu. Mazingira yalimtengenezea hofu na mashaka, kiwango kilichompelekea kusema aliyoyasema. Na katikati ya mazungumzo hayo kukatokea tetemeko jingine, na sauti kutoka juu mbinguni ikasikika ya Mungu akimtambulisha Yesu katikati ya wanafunzi wake. Anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Neno mwanangu maana yake yeye ndiye mwenye umiliki kwa Yesu. Mpendwa wangu ni sifa alionayo Yesu. Si kila mwana ni mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sifa ya pekee aliyokuwa nayo Yesu mbele ya baba yake wakati wa utambulisho, hakuwa tu mtoto wake, alikuwa na sifa ya ziada ya kupendwa na baba yake. Na neno la tatu ambalo Mungu anamtambulishia Yesu, anasema msikieni yeye, means fuateni anachosema, kwa sababu nina imani naye. Bwana Yesu asifiwe. Mara baada ya utambulisho huo, wanaposhuka kutoka mlimani faragani kwenye maombi, Yesu anawaambia, anawazuia wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote habari walioiona pale mlimani, whether ni ya kung'aa kwake na kubadilika kwake, au ni ya kuwaona Musa na Eliya, au ni ya utambulisho wake kutoka kwa baba yake aliye juu mbinguni. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, napenda kukuachilia kwako ujumbe asubuhi ya leo kama mafundisho kwako. Fundisho la kwanza kwenye faraga hii ya Yesu na wanafunzi wake, faraga hii ya Yesu na timu yake ya maombi. Fundisho la kwanza, usiseme jambo ukiwa kwenye muhemko. Mwambie jirani yako, usiseme jambo ukiwa kwenye muhemko. Petro anapomuona Yesu amebadilika, anamuona sio Yesu yule aliyekuwa naye, sio Yesu yule aliyekuwa anamfahamu. Anapomuona Eliya, anapomuona na Musa, Petro anaingiwa hofu, anakimbia kwenda kwa Yesu na anamwambia, tafadhali Rabi, tuweke hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Musa, kingine cha Eliya. Kwa sababu alizungumza katikati ya muhemko, hakuwa na muda wa kupima anachozungumza, hakuwa na muda wa kuangalia faida na hasara za anachokizungumza. Akajikuta amejisahau yeye, amemsahau Yakobo, amemsahau na Yohana. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema, ninyi mwe na vibanda vitatu na sisi tuendelea kubaki hapa nje. Ndugu zangu, muhemko haukupi nafasi ya kupima faida na hasara ya unachokizungumza. Na watu wengi wamepoteza heshima zao, watu wengi wameharibu ushuhuda wao, watu wengi wamefanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya muhemko. Yaani amepata jambo fulani hajapata utulivu. Watu wengi wameharibu hata ndoa zao kwa sababu ya muhemko. Amesikia sikia tu habari fulani, kafiatuka nayo, kaenda kamvaa mwenzake, lilili, hampi nafasi ya kujitetea, anaongea anachokiongea, vurugu inatokea ndani ya nyumba, nyumba ina collapse. Muhemko. Hebu mwambie jirani yako, muhemko. Muhemko umeharibu maeneo mengi. Hata wengine wameingia kwenye ndoa kwa muhemko, na leo hii wako kwenye ndoa kwa majuto. Muhemko. Yeye aliangaliaga shepu tu, muhemko. Aliangalia style ya kucheza kwaito tu ukumbini, muhemko.
Aliangalia personality ya suti na tai na mazungumzo fulani fulani hivi na ofa za hapa na pale. Hakuwa na muda hata wa kupima maadili. Mhemko, hebu mwambie jirani yako, mhemko rafiki yangu. Imegharimu maisha ya watu wengi sana. Wengine wameharibikiwa hadi kwenye vikundi vyao kwa sababu ya maneno ya mihemko. Mhemko haukupi muda wa kutulia na kupima unachotaka kuzungumza. Wengine ni jambo tu wamelisikia sikia hewani, ghafla wamekwenda wamelirusha kwenye group. Sikiliza sasa group lilivyochafuka. Mhemko. Unapopokea jambo lolote, kitu cha kwanza unapaswa kutulia, kupima lile jambo, kuangalia madhara ya hilo jambo kwenye hiyo jamii, kusikia ndani kama kweli jambo hili ukiliachilia litafanyika baraka kwenye maisha ya watu. Bahati mbaya sana tunapenda habari za mhemko kuliko habari za utulivu. Hata leo ukiweka cha udaku hapo, ukiweka halisi hapa, foleni inaenda kwenye udaku kwa sababu ya mhemko. Halo, halo. Petro alipatwa na mhemko, akamkimbilia Yesu akamwambia, tuweke vibanda vitatu Rabi, kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Akasahau yeye yuko nje. Akasahau Yakobo yuko nje, akasahau Yohana yuko nje, kwa sababu alikuwa na mhemko. Mihemko imewafanya wengine hata wawe na hasira mpaka makazini mwao, maana walichaguaga combination kwa mihemko, wakachagua kozi hizo kwa mihemko. Walipofika huku ndani ya safari wakawa na hasira. Yaani kama unafanya ile kazi ya kuchoma watu sindano alafu uliingiaga huko kwa mhemko, wewe utakuwa kama unacheza darts. Unajua darts? Ule mchezo wa vishale wanaweka hapa, afu mnalenga shabaha, unafanya cha. Ukikutana na nesi wa aina hiyo, hawa wa .com ambao wameingia tu kwa sababu ya mhemko, utarushiwa cha kwa sababu ya mhemko. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa asubuhi hii ya leo, cha kwanza, usifanye maamuzi kwa mhemko. Mwambie jirani yako, usifanye maamuzi kwa mhemko. Haijalishi ni maamuzi ya aina gani, whether ni ya furaha au ni ya huzuni, lakini kama mazingira yaliyopo hujapata muda wa kutulia na kutafakari, usifanye hiyo kitu, utakuja kujuta baadaye. Tabia ya mhemko huwa haudumu. Uko ukienda ukilipuka vap kama moto wa kifuu, ukishuka umeisha. Sasa kama mtu aliingia kwenye ndoa kwa mhemko, ule upendo unapanda wuu, ukishuka sasa shughuli. Bora ushuke kabla hujaingia kwenye agano, kuliko ushuke ukiwa ndani ya agano. Kwa hiyo na message yangu ya kwanza kwako asubuhi ya leo, tulia. Haijalishi umepokea taarifa ya kiwango gani, haijalishi imekujaza hofu ya kiwango gani, kama aliyoipata hapa Petro, tulia kwanza kabla ya kufanya maamuzi yote, tulia kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tunajifunza kwenye paragrafu hii ya Yesu na timu yake ya maombi, fahamu majira sahihi ya kuzungumza. Fahamu majira sahihi ya kuzungumza au ya kusema unachotaka kukisema. Yesu aliwazuia kusema lolote. Hakuwazuia moja kwa moja, aliwapa kipindi. Sema, ninawazuia kuyasema haya mlioyaona mpaka hapo mwana wa Adam atakapofufuka. Kuna time limit. Sio kwamba hamtasema, lakini si sasa. Sasa si wakati wa kusema. Subirini kwanza mpaka wakati wa kufufuka kwa mwana wa Adam. Haikuwa habari mbaya kuisema hata kama wangeisema, lakini sikiliza, Mungu anapokupa kitu cha kusema Huwa ana tabia ya kuandaa na wale watakaokipokea. Ninarudia, Mungu anapokupa kitu cha kusema huwa anawaandaa na watu wa kupokea. Kwa hiyo anaposema msiseme mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka, maana yake inawezekana ikawa ni sahihi kwenu kusema sasa, lakini isiwe sahihi na ikaeleweka kwa wapokeaji wakati huo. Kwa hiyo tulieni kwanza, niandae majira ya wapokeaji, halafu mtakapokuja kusema wapo ambao watakuwa tayari kupokea. Sikiliza, kuna watu wameingia kwenye shida kwa sababu walisema haraka kabla ya wale wapokeaji hawajaandaliwa. Haijalishi walichokisema kilikuwa kizuri namna gani, kwa kuwa wapokeaji walikuwa hawajaandaliwa, kilipokelewa vibaya, kilipoteza maana. Hujasikia mtu anakuambia hivi, sijui kwa nini hawanielewi. Hivi hii ina ubaya gani? Hii ina ubaya gani? Hivi kwa nini hawanielewi? Ukishasikia hivyo wewe una uhakika kwamba alichokibeba ni kizuri, ila kinasemwa kwenye majira yasiyo yenyewe. Kwa hiyo wapokeaji hawajaandaliwa kupokea. Kwa hiyo inakuwa lugha gongana. Mimi sijui huwa unasema wakati gani? Je, ndio wakati ambao Mungu amekuruhusu kusema? Na ukikosea hapo tumeingia kwenye mgogoro. Kuna wengine wameingia kwenye shida binafsi hapa kwa sababu tu walisema jambo si baya, lakini walisema kabla ya wakati. Mtu anakushirikisha jambo lake, nina mpango wa kununua kitu fulani, halafu unaruka nacho mtaani, tena unatengeneza mgogoro. Nilikutuma ukatangaze. Vijana wanaelewa sana hii madhara ya kusema kabla ya wakati. Jamani, ndio shemeji yenu huyu, ndio shemeji yenu. Alishajitambulisha, kanisa linamfahamu. Sasa unakuta kabla hawajafikia mahali kashapigwa mchanga wa macho. Anaanza, nilimpa moyo wangu. Ungempa moyo wako ungeishi wewe? Halo, Bwana asifiwe. Yani hujampa Yesu moyo wako, umempa mtu. Lakini tu kumbe shida ni kwamba umesema kabla ya wakati. Si kwamba ni jambo baya, mnayo malengo mazuri, mnayo maono mazuri, lakini wakati. Mwambie jirani yako wakati. Wakati. Wakati gani ambao unasema? Je, huo wakati ndio ulioruhusiwa na Bwana? Je, hao watu Mungu ameshawaandaa kupokea? Kwa sababu kuna wakati wa kuzungumza na kuna wakati wa kunyamaza. Kunyamaza hakumaanishi kwamba hauna cha kuzungumza, ila unasubiri wakati wa Bwana. Sikiliza, watu wengi waliokuwa na mipango yao, waliokuwa na malengo yao, waliokuwa na maono yao, wakanyamaza, walifanikiwa zaidi kuliko waliokimbilia kuyatangaza maono yao. Asikia inafahamu. Kaa chini ufanye hiyo study. Mambo uliyowahi kuyatangaza na yale ambayo hujawahi kuyatangaza, yapi yalifanikiwa 100%? Kwa hiyo issue ya kutoa taarifa sio issue nyepesi kama unavyofikiri. Ni issue ya kutangazia ulimwengu mwingine juu ya kusudio ulilo nalo. Sasa asubuhi ya leo nakupa hiyo point ya pili. Uwe nayo, ufahamu majira sahihi ya kusema. Yesu anawazuia wanafunzi wake kusema, anasema mpaka hapo mwana wa Adamu atakapofufuka. Sio kwamba ilikuwa ni habari mbaya, lakini wapokeaji walikuwa hawajaandaliwa. Walikuwa hawajaandaliwa. Mara ngapi umesema kabla na umeingia kwenye shida? Umeingia kwenye shida ndani ya familia yako, umesema kabla. Umeingia kwenye shida ndani ya jumuiya yako, umesema kabla. Umeingia kwenye shida kwenye ofisi yako kwa kusema kabla. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu, point ya tatu. Ukiaminiwa, tunza imani ya aliyekuamini. Unapoaminiwa mara zote, jifunze sana kutunza imani ya aliyekuamini. Yesu alikuwa na wafuasi zaidi ya 5,000.
Kitumia takwimu zile za aliyowalisha pale. Halafu ndani ya hao alipata wanafunzi 12. Halafu ndani ya hao wanafunzi 12 alichagua watatu kuwa timu yake ya maombi. Aliwaamini kupita upeo. Alijua hawa wanaweza kuwa mawakili wa siri za Mungu. Yoyote watakayoyaona watakuwa na uwezo wa kuyatunza. Ndio maana hata hapo anapomaliza nao faraga, anawaona wana hofu, anawaona wana mashaka, anawaona wana wasiwasi, lakini ana imani na uwezo wao wa kutunza mambo. Anawakumbusha, msimwambie mtu, msimwambie mtu, msimwambie mtu haya yote mliyoyaona huko mpaka hapo nitakapofufuka. Imani ya mtu ni kuwa na hakika na ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mtu anapokuamini amekufanya kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo wewe pia unatakiwa kuijua hiyo thamani, kwa sababu ukipoteza hiyo utajenga tabia mpya ya kutokuaminiwa. Na usipoaminiwa huwezi kushirikishwa. Usiposhirikishwa utaachwa. Na wako watu wengi wameachwa hapo kwa sababu tu ya kukosa kutunza imani ya waliowaamini. Wengine ni kwenye familia zao wameachwa hapo kwa sababu ya kushindwa kutunza imani ya waliowaamini. Wengine ni kwenye ofisi zao, wengine ni kwenye biashara zao, wengine ni kwenye makundi walio nayo. Wanasema wanataka kumchagua huyo huyo huyo. Hizo hela tena zitakuwa zimeshaisha tena. Imani hakuna. Kwa hiyo unapopoteza imani, uwe na uhakika unapoteza kushirikishwa, unapoteza kuwa sehemu ya jamii ya watu, kwa sababu nani akushirikishe usiyeaminika? Jambo hili, tunza sana watu wanaokuamini, na ukumbuke si watu wote wanaokuamini. Hakuna mtu anaaminiwaga na watu wote. Hata Yesu hakuaminiwa na wote, ndio maana alisulubiwa. Lakini ukiona umepata mahali watu wanakuamini, wamekupa hiyo thamani, tunza hiyo heshima sana. Mtu yeyote anayemwamini mwingine, manake ameutoa utu wake kwa ajili ya huyo mtu. Anapomweleza mambo yake, ameamini. Hata mimi hapa mchungaji, Wakristo wanapoamini kunieleza mambo yao na nikatangaza, napoteza imani yangu kwao. Na kwa hiyo nitajidisconnect na wao, hata kama watakuwa wamekaa kwenye viti hapa, watasema yule sio kumpeleka jambo lako, kwa sababu ya kushindwa kutunza ile imani waliokuwa nayo. Watu wangapi leo wameshindwa kutunza imani ya waliowaamini? Wakatengeneza machozi, wakatengeneza majeraha, wakatengeneza maumivu na mauchungu. Watu wanatembea lakini wana uchungu mioyoni mwao kwa sababu ya kusemewa vibaya, kwa sababu ya kutangazwa vibaya, na wanaowatangaza ni watu waliowaamini, wakawashirikisha mapito yao, wakawashirikisha changamoto zao, wakawashirikisha uchungu wao, na ndio hao wamekwenda kuanika. Asubuhi hii ya leo tunapoanza majira ya matengenezo, hii ni toba nyingine kwamba Mungu alikuheshimisha. Mtu anayeaminiwa ni wakili, ni wakili, na kazi ya wakili ni kutunza siri. Kwa hiyo umeaminiwa na ofisi yako, tunza siri za ofisi yako. Umeaminiwa na kikundi chako, tunza mambo ya kikundi chako. Umeaminiwa na jumuiya yako, tunza mambo hayo. Umeaminiwa na kanisa la Mungu na taifa, tunza nafasi hiyo, kwa sababu unaifanya kazi ya Mungu katika nafasi uliyopewa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 4, ukikaa uweponi mwa Mungu wewe sio wa kawaida. Ukikaa uweponi mwa Mungu wewe sio wa kawaida. Ninafanya exegesis ya hii paragraph, ndio maana sitaji mistari mingine. Utakaposoma hii paragraph, mafafanuzi yake ndio unayapata haya. Ukikaa uweponi mwa Mungu wewe sio mtu wa kawaida. Yesu alikaa na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa takriban miaka 3 hivi.
ya huduma. Na kwa hiyo haikuwa mara ya kwanza kwenda faragani na wanafunzi wake. Alishaenda nao mara kadhaa. Na kwa hiyo walimuona ni mwalimu wao na wao ni wanafunzi. Wanakwenda faragani kulitia jina la Bwana. Wakiwa kule, kwa yaliyotokea, kwa sababu Yesu alikaa uweponi akiliitia jina la Mungu wake, akitamani kujua siri za mbingu, aliita jina la Mungu mpaka Eliya na Musa walishuka, mpaka sura yake ilibadilika, mpaka mavazi yake yalibadilika. Yeye hakuona, ila aliyokuwa nao waliona. Nasema ukikaa uweponi mwa Bwana unaweza ukajiona wa kawaida katikati ya watu wanaokuona sio wa kawaida. Hujanielewa? Nasema ukikaa uweponi mwa Bwana unaweza ukabadili maisha ya watu hata kabla ya kuzungumza. Yaani wewe umeingia mahali watu wakawa wanaweka vyupa vyao vya vyombo fulani, lakini kwa sababu ya anointing ulio nayo na mafuta ulio nayo, hujawaambia wafiche zile chupa chini ya meza, kwa sababu wanakuona tofauti na unavyowaona. Wao wanaficha, wanaagiza maji na Sprite. Wewe unaona maisha ya kawaida sana. Sikiliza namna ambavyo wanakuona, kwa jinsi ulivyokaa uweponi mwa Bwana, kwa jinsi ulivyojipatanisha na madhabahu ya Bwana, kwa jinsi ulivyo karibu na Mungu, huhitaji kuwaambia nini unapenda nini upendi. Wao wenyewe watashuhudiwa ndani ya nafsi zao kwamba hapa tulipo na huyu jamaa ni ukurasa mwingine tofauti kabisa. Wanaanza kujishape. Sikiliza, hujawahi kuwaona watu wanakwambia, mambo vipi, inakuwaje, salama, alafu anafika mahali anasema habari yako sister. Wote ni wadada, wako watatu hapo. Anakuja wa kwanza anamwambia oya, mambo vipi? Wa pili anamwambia shwari. Anafika kwa watatu anamwambia habari yako sister. Kinachowatofautisha hicho ni nini? Namna wanavyomuona hahitaji kujieleza. Namna wanavyomuona anajieleza. Hata yeye anaweza akashangaa, hivi kwa nini wameniita mimi sister? Hawa wamewaita hivi. Ulivyo sivyo. Wewe sio wa kawaida, lakini ukikaa uweponi mwa Bwana. Lakini ukikaa uweponi mwa Bwana, ukikaa uweponi mwa Bwana, watu wataanza kujisemesha wenyewe hata kabla hujawauliza. Wataanza kukwambia, nikwambie, kuna mtu amekuja hapa akaanza kusema hivi, yani watu wengine jamani, yani watu hujamuuliza, yani wewe umetulia tu. Kuna connection fulani ambayo inatembea kwenye ulimwengu wa roho, inamshurutisha mahali pale alipo, anakosa hali ya kustahimilivu, anaanza kujieleza mwenyewe. Wewe unamtazama tu, unamtazama tu, alafu akimaliza anambia sogea hapa mbele, inua mikono yako, hebu sema Bwana Yesu. Utamsikia Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Yaani unajua kuna kitu anakutana nacho ambacho si cha kawaida. Ni kiu yangu na shauku yangu utafute uso wa Bwana. Ni kiu yangu na shauku yangu utafute uso wa Bwana, ili wale wanaokuchukulia poa leo, kesho wakikutana na wewe waanze kujieleza bila kuulizwa, waanze kujisemesha bila kuulizwa. Hata kama kulikuwa na ajenda ya siri, watakwambia tu, nikwambie wenzako walikuwa wamepanga. Yaani hata hujauliza, unatulia tu. Kinachosumbua ni namna unavyoonekana. Sasa shida yetu ni kuingia gharama ya kukaa uweponi mwa Bwana. Hiyo ndio shida yetu iko hapo. Shida yetu ni kuingia gharama ya kukaa uweponi mwa Bwana. Na Wakristo wengi wanatamani kupigana wao vita. Vita nyingine sio ya kwako. Yaani wewe tulia tu. Tulia tu. Jifungie kwenye chumba cha maombi. Anza kuomba. Anza kuomba. Anza kumwambia Mungu, hii vita ni ya kwako. Itolee sadaka hiyo vita, nyamaza, endelea kuomba. Kuna vitu Mungu atakusemesha sio vya kawaida. Vitu vya sirini ambavyo hujawahi kuona. Na kutoka pale wataanza kukuona wewe sio mtu wa kawaida. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nimezungumza na wewe kwa uchache juu ya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza nimezungumza, usiseme jambo ukiwa kwenye mhemko, maana hutakuwa na muda wa kupima madhara yake. Na jambo la pili ambalo nimekwambia, ufahamu majira sahihi ya kuzungumza, nini uzungumze. Na nikakwambia hapa, habari hii ya Yesu haikuwa mbaya, haikuwa mbaya, lakini wapokeaji Walikuwa hawajaandaliwa kuipokea kwa wakati huo. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa wasielewe. Na tatu, ukiaminiwa itunze imani ya aliyekuamini. Na jambo la nne, ukikaa uweponi mwa Bwana wewe si mtu wa kawaida. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi nisiyefaa, nipate uzima.
Uliacha
Uliacha enzi
kwa ajili yangu,
kwa ajili yangu,
kwa ajili mdhambi,
mdhambi nisiyefaa, nipate uzima.
mdhambi nipate nipate uliacha
Uliacha enzi
kwa ajili yangu, kwa ajili
kwa ajili yangu,
mdhambi, mdhambi
mdhambi nisiyefaa, nipate uzima.
nipate nipate uliacha
Uliacha enzi
kwa ajili yangu,
kwa ajili yangu,
kwa ajili mdhambi,
mdhambi nisiyefaa, nipate uzima.
mdhambi nipate
Nazungumza na mtu hapa ambaye alifanya maamuzi kwa kukurupuka, na maamuzi hayo yamemuingiza kwenye gharama kubwa, anajutia mpaka leo. Takuwa na nafasi ya toba hapa. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na anatoa nafasi ya pili kwa mtu anayetubu. Unashuhudiwa ndani ya nafsi yako kabisa kwamba hivi ulivyo, hii crisis unayopitia imesababishwa na aina fulani ya maamuzi ambayo hukupata muda wa kutafakari vizuri. Utakuwa na hiyo nafasi ya toba. Utakuwa na hiyo nafasi ya toba. Nazungumza na mtu hapa ambaye ameingia kwenye crisis tu kwa sababu hakujua au alisema jambo kabla ya wakati wake. Na mwingine ameendelea kupita kwenye kipindi kigumu, anasema mambo yangu hayafanikiwi, lakini ukweli kila Mungu anapomdondoshea maono fulani anawahi kuyatangaza kabla hayajatimia. Na kwa hiyo amekuwa mtu wa kujiuliza maswali mengi, kwa nini niko mahali nilipo? Sikiliza, check aina ya watu uliowashirikisha mambo yako na ni kiwango gani alifanikiwa. Iko nafasi ya toba. Iko nafasi ya toba. Iko nafasi ya toba. Kuna mambo Mungu anazungumza na watu wote. Kuna mambo Mungu anazungumza na wewe. Anatamani kukufanya wewe kama lango. Anakusemesha wewe. Usipojua kipi ni cha kumwambia nani kwa wakati gani, usipojua kipi ni cha kutunza, ndio unaingia kwenye shida. Nazungumza na mtu hapa ambaye mahusiano yake yameharibika kwa sababu tu aliaminiwa hakuaminika. Aliaminiwa hakuaminika. Mahusiano yake yakaharibika. Amepewa wajibu wa kutunza siri, akazitangaza, akaharibu uhusiano wake, na leo ana struggle, anaona umuhimu wa kurejesha yale mahusiano, hajui yaanzie upande gani. Hajui yaanzie upande gani. Lakini nazungumza na mtu wa nne hapa ambaye amepigana vita yake mwenyewe, na nampa ujumbe asubuhi hii ya leo. Yesu ndiye Bwana wa vita. Ukiwa na jambo lako mshirikishe yeye. Mshirikishe yeye, ndiye Bwana wa vita. Usipigane hiyo vita we mwenyewe, sio ya kwako. Vita yetu wa Kristo si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama. Ukikaa sawa sawa na Mungu ukaliitia jina lake, Ukautafuta uso wa Mungu kwa bidii, Mungu anaingia kati, anapigana hiyo vita upande wako. Wakati wengine watakapokutazama hawatakuona wa kawaida, japo wewe unajiona kuwa ni wa kawaida. Inua mikono yako, inua mikono yako kwa Bwana. Uliacha enzi. Yes. Natamani uabudu wimbo huu kwa kutafakari uzito wa kila neno lililoko hapo. Yes. Ukijisikia kulia kwa Bwana, we lia tu kwa Bwana. Lia tu kwa Bwana, unavuka hatua nyingine. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yes. Uliacha enzi kwa ajili yangu, mdhambi